Karibu Mr. Mama Mputa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kwa mapendekezo yangu ninapendekeza shule yetu kwa kuwa fedha ilikuja kwa kata Bomambuzi, na hususan kata Bomambuzi ni kata ambayo haina shule hata moja ya sekondari. Mimi napendekeza kwa kuwa ilikuja kwa ajili ya kata Bomambuzi, basi shule ile iende kaitwe shule ya sekondari kata Bomambuzi.
Kwa nini unasema itu kata Bomambuzi kwa sababu gani?
Ninasema itwe kata Bomambuzi kwa sababu kata Bomambuzi kwanza ina wanafunzi ambao ni wengi. Ina wanafunzi ambao ni wengi na hususan kata yenyewe haina shule hata moja. Na wanafunzi wanaotoka kwenye kata Bomambuzi ndio wanaoelekea kwenye shule zile za jirani ambao zinajengwa. Kwa zile shule zinajazwa na kata Bomambuzi. Mimi mwenyewe nikiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Relini, ninasema mtaa wangu ni mkubwa zaidi ya kata ambapo shule ilipokwenda kujengwa. Kwa hiyo naweza nikasema ingelikuwa hata inaweza tungesema basi kwa sababu ingejengwa kwenye kata yetu, ilikuwa halali yake ni jina la kata Bomambuzi. Kwa hiyo ndio maana napendekeza nasema ni halali kuitwa kata Bomambuzi, hususan kwa sababu watoto wengi wanaokwenda kusoma kule wanatoka katika kata ya Bomambuzi.
Okay. Tambulisha.
Kwa jina ni ndugu Juma Mohamed maarufu kwa jina la Obama. Mimi naona ni kama alivyotangulia mjumbe mwenzangu, hakuna swala ambalo labda litakwenda kinyume kutokana na fedha zilivyoelekezwa kwamba zilielekezwa kwenye kata, na huu ni utaratibu wa kiserikali kwamba lazima kila kata iwe na shule ya sekondari, kwa sababu fedha zilielekezwa Bomambuzi. Sioni sababu gani sasa itapelekea kuwa na uzito wa hiyo shule ambayo tayari imeshakamilika kuitwa Bomambuzi. Mimi naona ni sahihi kabisa shule kwa utambulisho wa serikali, fedha kuzileta katika kata, tuendelee na hilo. Lakini pia hivyo itatupa alama ya kuonyesha kabisa hii shule japokuwa iko kwenye kata nyingine, lakini ni shule ambayo serikali ilitenga fedha kwa kauli yake ile ya kuonyesha kwamba kila kata tuna makusudio ya kufanya kuanzisha sekondari. Sisi ni ule uhaba tu wa maeneo, lakini ilikuwa kwa inapendeza zaidi tukajenga ile shule katika eneo letu. Kwa hiyo kwa sababu iko kule, jina hilo lilikuwa kwa linajitosheleza kabisa kuwa libaki jina la Bomambuzi Sekondari.
Asante.
Asante.
Emmanuel Mgonja ni mwenyekiti wa mtaa wa Bomambuzi. Sababu la kimsingi kwamba shule ile iitwe Bomambuzi ni kwa sababu fedha zilitoka au fedha zililetwa kwa ajili ya kata ya Bomambuzi, na lengo kubwa ni kujengwa shule ya sekondari katika kata ya Bomambuzi kwa sababu haina shule ya sekondari. Bahati nzuri mitaa na kata zingine zina shule ya sekondari, lakini kata yetu haina. Kwa hivyo kwa ukumbusho zaidi iitwe Bomambuzi Secondary School, ingalau imejengwa kwenye kata nyingine, na ni kwa sababu ya eneo, sio kwamba vinginevyo, imepewa kule kwa sababu ya eneo, sisi hatuna eneo. Kwa hivyo tuna sababu kubwa ya kusema shule ile iitwe Bomambuzi Secondary School kwa sababu ya kuenzi jina letu la Bomambuzi na kata yetu kwa ujumla wake, na tulishakaa tukapendekeza. Kwa hivyo sisi kama mimi tunapendekeza shule ile iitwe Bomambuzi Secondary School. Asante sana.
Mbona nakubisha kuhusu jina kuitwa kata ya Bomambuzi? Kwa sababu kama malengo rasmi, malengo yalikuja hayo ya kwamba lazima tuhakikishe kwamba kata yetu ya Bomambuzi inapata shule ya sekondari. Fedha zilizoletwa zililetwa kwa jina la sekondari ya Bomambuzi. Haya mengine ya majina mengine hata yatakuwepo, lakini sidhani kama yana umuhimu kama jina la kata ya Bomambuzi. Tungeweza tukaita Mandela Sekondari ni, lakini kata ya Bomambuzi itakuwa imebeba jina kuu, imebeba sehemu kubwa ya jina letu la kata ya Bomambuzi. Mimi nadhani la kwanza kabisa liwe kata ya Bomambuzi, alafu haya mengine yaende mengine kwa.
Sahihi.
Awali kwamba mimi kwa jina la Raibu Juma, mwenyekiti wa mtaa wa Sokoni, mimi nakubaliana kwamba jina liwe Bomambuzi kwa sababu fedha zimekuja Bomambuzi, na hata kama ikiwezekana basi jina lingine tuliandike Mandela Secondary School, kwa sababu Mandela ndio hiyo hiyo iliyoko kwenye kata ya Bomambuzi.
Mandela.
Lakini msisitizo wangu kabisa kabisa ni kuiacha iwe na jina la Bomambuzi.
Secondary School.
Okay. Wajumbe, kwanza kikao cha dharura kwa maelekezo ya viongozi wa serikali kwa ajili ya kupata jina la shule. Lakini la pili niseme kwamba nimepokea maoni yenu kama kamati, kwa maana mmependekeza majina matatu. Jina la kwanza mmeshauri kwamba ni Bomambuzi.
Bomambuzi Secondary School.
Jina la pili mmesema la Bomambuzi, na hata mmesema Bomambuzi. Kwa sababu ya taratibu hizi, nimshukuru mwenyekiti wa Sokoni na mwenyekiti wa Kilimani na wajumbe wengine kusema kwamba